Waarabu wanasema kathratul misas tubalidu lihsas, yani kushikashika kitu kwa muda mrefu kwa wingi, tubalidu lihsas, inazifanya zile hisia kuwa balid ghabi, zile hisia zinakuja zinakuwa jinga, zinapofuka kwa lugha rahisi ya kufahamu, mpaka zinasahau kile kitu kwamba ni muhimu kiasi fulani. Sasa ndio maana unakaa na mumeo muda mrefu, ulikuwa unampenda kufa kupona, kinafika pahali unaona kama umemchoka au hafai tena. Sio hafai, anafaa, lakini kathratul misas ni kwa sababu umekaa naye kwa muda, umechoka, umehisi kuna unataka. Usisumbuliwe na hisia hizo, huyo ni shetani, bado ni muhimu kwako huyo. Mke wako vile vile, umeona kishazaa, umeona tena kishakaa muda mrefu, saa nyingine labda ngozi imeshaanza kubadilika, nywele zimeanza kupukutika. Kathratul misas ni kwa sababu uko naye muda mrefu, bado huyo anakuhitaji na wewe unamhitaji, lakini ile kathratul misas akhadhat tuballidu al-ihsas, kuwa naye sana, kukaa na wewe mno, kulala ukiamka naye, kupakwa, kupika mkipakua pamoja, kwenda mkirudi pamoja, imezifanya hisia kuwa mjinga na kupofuka kabisa, kutoona umuhimu wake huyo. Nini sasa cha kufanya? Fahamu kwamba unatakiwa subra na ujue kwamba hakuna something special kingine zaidi. Hivi ndivyo dunia ilivyo, kwa sababu hakuna kitu chochote kinachodumu. Kuwa mtu mwenye kukinai. Mwenyezi Mungu akikupa kukinai, wewe ni tajiri wa matajiri wote. Anasema alqanaatu kanzun la yafna, kukinai ni hazina isiyofilisika kabisa. Naam, anasema irda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas wanzur ila man malaka ad-dunya liyajma'aha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Ridhika na kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa tajiri wa matajiri. Na waangalie wote waliomiliki dunia na vilivyomo ndani yake, je, wameondoka na nini katika hii dunia? Ukipata masomo kama haya, moyo unaupa darsa ya kuridhika na kile alichokupa Allah na kujua value na thamani ya kile ulichopewa, ulichokuwa nacho. Lakini vinginevyo huyo ni shetani, anaanza kutupa sura mbalimbali kwamba huyo si mke, huyu si mume, hukuchagua vizuri wewe, ulikuwa huoni wakati ule, sasa hivi umekuwa matured enough kupata. Hapana, ya ayuha nnas inna wa'da Allahi haqqa fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Enyi watu, chonde chonde, hii dunia hii sikughurini, na huyo shetani vile asikudanganyeni. Ahadi ya Allah ni ya kweli. Dunia na shetani ni vitu viwili ambavyo vinatudanganya na kutupelekea sisi kwenda vibaya na kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale maelekezo aliyotupa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shetani hajafurahia kitu kizuri kikubwa kwako wewe kama kufurahia kumpa talaka mke wako au ugomvi wenu wa nyumba pale nyumbani. Kwa hiyo bwana harusi wetu, kuwa mvumilivu kwa chochote kinachotokea. Laqad ahsanta al-ikhtiyar, huyo ulomchagua umechagua ndiye kabisa, na wala usione kwamba umekosea hata siku za mbeleni shetani akikuambia kwamba umekosea, mwambie umekosea wewe, endelea kusubiri na mke wako. Mwenyezi Mungu inshallah awajalie msikilizane katika maisha yenu. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.